Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Thumma usalli wa usallim salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin sayyidina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, farham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in. Ya ma'ashir alhadirin, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala, lianna at-taqwa wasiyatu Allah lil-awwalin wal-akhirin. Ittaqu Allah la'allakum tuflihun. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada na rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawajawahi watu wenye akili na wasiokuwa na akili kukaa wakaambiana maneno bora, isipokuwa maneno bora yale, maneno bora yatakuwa ni yale ambayo ndani yake watu wanaambiana swala zima la kukatazana mabaya na kuamrishana mambo mazuri. Leo duniani kuna vikao, kuna United Nations Summit, kuna vikao vya kimataifa, lakini kuna vikao vya AU, African Union. Vyote vikao hivi ukitazama mrengo wake ni kwa namna gani wataimarisha dunia. Lakini vikao vya namna hiyo hakutokuwa na kikao vya kuhusiana kuswali swala tano au kuhusiana kukatazana na zina na mambo yoyote. Sasa sisi tunawaambia kwamba kikao bora ni kikao ambacho watu wamekaa ndani yake wakawa wanahusiana swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na swala la kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, maudhui yangu ya leo yanasema allimu auladakum mahabbata rasul sallallahu alayhi wasallam, wafundisheni watoto wenu kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo duniani kumekuwa kumekithiri na mmomonyoko wa maadili, lakini haupo tu kwa watoto, ule umekuja mpaka kwa watu wazima wenyewe. Lakini watu hawa wana lack of guidance. Ukiwatazama watu hawa wamekosa mwongozo uliokuwa mzuri ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja nao. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye anatofautiana na mitume wenzio wote waliokuja, kwa sababu mitume yote haikuwa Waarabu isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye alikuwa mtume Mwarabu. Lakini si hivyo tu, asha yatiman, Mtume sallallahu alaihi wasallam he lived as an orphan, aliishi kama yatima. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uyatima wake akatia mahaba kwa maami zake, wakawa wanampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kushinda watoto wao waliowazaa wenyewe, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam akija kukua baadaye asije kuwa mtume mwenye kulipa visasi. Kwa Mwenyezi Mungu akataka huyu mtume kama atakuwa ananyanyasika na ndugu zake, maami zake, baba zake wakubwa ambao ni ndugu na baba yake mzazi, ili asije kunyanyasika baadaye, asije kuwa mlipa kisasi baadaye. Mwenyezi Mungu akawatia mahaba wale ndugu zake, wakawa wanampenda yeye kushinda wanavyowapenda watoto wao. Tamhidan li rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Hilo lilikuwa ni andao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandaa physically, anamwandaa psychologically ili awe ni mfano bora. Na ndio maana mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi na haikuacha kuwa kwenu nyinyi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kuna mfano bora na ndio kuna muigizo uliokuwa mwema. Leo tazama, leo ulimwengu ulivyoendelea, mtoto wako unaishi naye wewe unahisi kana kwamba hakuna anachokijua katika ulimwengu, lakini vyote anavijua. Mtoto huyu anajua mambo ya ajabu ajabu na anafanya vitu vya ajabu ajabu, wewe mwenyewe mzazi haujui, kwa sababu sasa hivi tuko katika alamul aulama, tuko katika ulimwengu wa utandawazi, globalization. Sasa globalization imekuwa mixed by westernization, imechanganywa nini? Kuna utandawazi alafu vile vile kuna umagharibi ndani yake. Umagharibi ni zile nchi za Ulaya mpaka Marekani, wao wana culture yao, wana system yao namna gani ya kuishi. Kule Ulaya mtoto ukimpiga mtoto haruhusiwi kunyanyua bakora, huwezi kumpiga. Yule mtoto ukimpima kibiriti akikataa kukuletea kibiriti, alafu wewe ukampiga, wewe unafunguliwa kesi, unaambiwa hujui human rights, una abuse. Unaweza mtoto akachukuliwa, yule mtoto akampeleka anapojua wao, wewe mtoto akawa abandoned, hayupo na wewe. Lakini si hivyo tu, kuna kitu kwa Kiarabu tunaitwa Darul Muslimin. Darul Muslimin ni nyumba ya wazee. Haya mambo yapo Afrika ya Kusini, yapo Ulaya, yako Marekani. Yaani wewe unakaa na baba yako, alafu yule baba yako unafikia wakati umemchoka, unamchukua unampeleka katika ile nyumba ya wazee, unaambia huyu mleeni, alafu wewe mwisho wa mwezi unalipia hiyo. Hapa ndipo ulimwengu ulipofikia, Darul Muslimin. Na kwa sababu sisi tuna taklidu ama tunaigaiga vitu huko mbeleni, satusadikunani, mtanisadikisha, yatakuja na sisi tutakuwa na Darul Muslimin, nyumba ya wazee. Wazee leo hawataki kutia katika vifua vya watoto wao, kutia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutakuwa na vijana na tutakuwa na watoto, tukishazeeka wanatuchukua wanatupeleka katika nyumba ya wazee. Mtoto yule aibu, mzee yule aibu yake inaonekana na watu ambaye hajawazaa. Watoto hao walimkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio kiongozi na yeye ndio mwenye tarbia ya hali ya juu sana. Tazameni leo watoto namna gani wanavyokata viuno katika mitandao, watoto wa kike. Tazameni watoto wa kiume namna gani leo wanakuwa wao washa left group, wanaingia katika ushoga na vile vile hawana haya, na ni watoto wa Kiislamu na wana majina ya Kiislamu. Aina nahnu min taalimi rasul, sisi tuko wapi sisi na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Watoto leo hatuna muda kuwapeleka madrasa. Akikusalimia mtoto wako kwa Kiingereza, how are you, where are you coming from, wewe unaona mtoto wako ameendelea kabisa na unaona unaishi kisasa kabisa. Tena ukiwa na wageni kabisa unawaita, unaambia njoo salimia wageni. Mtoto yule anakuja pale, mtoto naye anakuwa na wao anasalimia kwa Kizungu, how are you, my name ni nani, anakwenda hivi. Wewe mwenyewe baba, kwa sababu unamsomesha mtoto shule ambaye analipwa milioni 7 8, unaona ile shule inafundisha na unaona mwanao ameendelea na ametakadum na amepiga hatua. Instead ilikuwa kinyume chake, mtoto yule aje pale umpe mtihani, umpe hata maswali matano ambayo yamo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamwambia fulani, njoo, wageni wapo. Kama ni binti anavaa hijabu, anasalimia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, alafu baadaye nini kinaendelea? Anachokifanya unamwambia nisomee, iqra li qaulahu ta'ala, nisomee maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya fulani na fulani. Mtoto yule anasoma pale, Hayo ndio malezi na ndio tarbia inayotakiwa sisi tuwe nao. Leo watoto wangapi wanawakataa wazazi wao? Pengine mzazi wake hana muonekano mzuri ambao yeye anautaka. Yeye yuko na wenzie anasoma chuo kikuu, yeye ni brother du au sister du, wenzie wazazi wake wakivaa kama ni suruali au wakivaa baibui wanapendeza, wana muonekano mzuri. Yeye wazazi wake akiwaona wanaonekana ni watu dhalili, watu wanyonge, miguu imepasuka pasuka, anaona haya kuwataja wazee wake. Na nyie wazee mnaona ndio mmefurahia, mnafugwa, mnaona ni sawa. Leo watu wengi wanafugwa na watoto wao. Kufugwa na mtoto ni kula na kutumia matumizi, lakini mtoto huyo hakunyulii hali wala hawezi kuja kwako. Kama amekata visa ya kwenda Europe, kwenda Ulaya, anakwenda kutembea na boyfriend wake au na girlfriend wake. Baba yako anaumwa bwana huko kijijini, anasema I'm sorry, I can't cancel my trip. I'm very sorry. Anaongea hivyo, siwezi kubailisha safari yangu, lazima niende. Baba, shingapi huko? Bwana kule ameenda baba, sijui kibofu cha mkojo nini na nini, inatakiwa 1,500,000. Sawa, nishatuma. Wewe mzee baadaye ukitoka pale ni dua yote unampa yeye, kumbe wewe mzee unafugwa kama anavyofugwa mbuzi tu. Yaani wewe na mbuzi mnayefugwa ni sawa tu, kwa sababu wewe umeangalia, umetazama pesa. Sisi tunasema al-insaniyatu fawqa kulli shay'in, ubinadamu uko juu ya kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwafundisheni watoto wetu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijiwa na sahaba mmoja akaambiwa, ya Rasulullahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nani mwenye haki ya kufanyiwa umusahaba wa kuwa naye karibu, ya kumfanyia wema? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, akamwambia yule sahaba, ummuka, mama yako. Akarudia mara tatu. Mara ya mwisho akamwambia baba yako. Ilikuwa ni nini Mtume anafundisha? Mtume sallallahu alayhi wasallam anafundisha makanatul ummi wa makanatul mar'a inda almujtama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha nafasi ya mwanamke na nafasi ya mwanamama katika jamii, kwa sababu wakati wewe ukiwa mdogo uko tumboni, wakati mama yako anasumbuka wewe hauoni. Alafu ukiwa mdogo na unajisaidia pempasi, unamsumbua mamako wewe pale huoni, una akili. Ila wakati akili zinaanza kuwa sawa, inatakiwa ada, mamako anakuambia nimerudishwa shule, mamako anakuambia mwambie babako alipe. Kimetokea kitu fulani, mamako anakuambia mwambie babako. Mambo yote unaona baba ndio anafanya, kama kalipia school bus, kalipia fee, kama ni shule amelipa, unaona babako. Sasa huenda akili ikaenda ikamwona baba ndio mwenye thamani sana kushinda mama. Mama naye ana nafasi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni psychologist, yeye ni bingwa wa saikolojia, akamtaja mama mara tatu, kwa maana huyu mama naye ana nafasi kubwa. Huyu msimsahau, mama naye ni sehemu kubwa katika malezi yako. Hal hunaka, je, kuna mtu anaweza kutoa mafunzo na uadilifu zaidi ya haya? Kwa hiyo ndugu zangu, tumshike Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuwafundishe watoto wetu kumpenda Mtume ili wawe na huruma na sisi. Leo wazee wangapi leo wana watoto, mtoto anasema baba haufi, baba ufi, tuuze nyumba. Bomu umelifuga mwenyewe, umemsomesha mpaka Uganda makelele, unajitapa kabisa, huyo ana degree ya uchumi, lakini mtoto wa degree ya uchumi huyo hamjui Muhammad bin Abdullah, hajamaliza hata juzu amma. Huyo ni bomu ambao umelifuga wewe mwenyewe. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tu kuwasikiliza maneno na kuyafuata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, fa ya ma'ashara almuslimin usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala la'allakum tuflihun. Ittaqullah lianna fi at-taqwa wasiyata Allahi lil awwalina wal akhirin. Enyi ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia hutuba yetu ya pili na kuhusieni pamoja na kujihusia mimi mwenyewe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hakika kumcha Mwenyezi Mungu ndio kufaulu kwa mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, tusomesheni watoto wetu Qur'an. Mtoto yule siku ambayo wewe utaingizwa ndani ya mwanandani, ndani ya kabri yako kwenu huko, ambao umeandika usia, nikifa lazima nipeleke kijijini kwetu, hakuna kukutembelea, atakuwa anakumbuka mimi nina baba alinilea, mimi nina mama alinilea. Atakuwa yule mtoto atakuwa na kuombea Mungu, atakuwa na kutolea sadaka, wewe utakuwa umefaulu siku ya Kiyama. Leo watu wangapi wanatukanwa na wazee wao? Watu wangapi leo wao wanatukanwa na watoto wao? Kwa nini wanafanya hivi? Kwa sababu wale watoto walimkosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vifua vyao. Maashira sadati al-a'izza, enyi ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume pekee alikuwa wazi na ndio mtume pekee alikuwa na saikolojia ya hali ya juu sana. Siku moja mtu mmoja alienda kwa mtume akamwambia, ya Rasulullahi ausuni, ewe mtume Mwenyezi Mungu, na kuomba unihusie mimi nifanye nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la taghdab, usikasirike. Akarudia tena mara ya pili asema, ni ausuni, nihusie. Mtume akamwambia la taghdab. Mara ya tatu, nihusie. Yule Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la taghdab, usikasirike. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na maana mtu asikasirike moja kwa moja, yani alikuwa na kataza yeye ni matumizi ya hasira, ndio alichokuwa na kataza yeye, wa illa atakuwa ni mukhalifu wa Qur'an, kwa sababu kwa Qur'an inasema walkadhimina alghaidh walafina 'anil nas. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia muhadhara yetu, kwa kumalizia hutuba yetu, tuwafundishe watoto wetu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuwaambie kumshika ujanja. Hakuna ujanja isipokuwa ujanja ni kumshika bwana mkubwa huyu. Leo wako mabinti wanaona haya kuvaa hijabu, wanaona ni ushamba, ni uzee, ni mambo ya kizamani yaliyopita na wakati. Wallahi si uzamani wala si mambo ya kupita na wakati. Kuvaa hijabu kwa mwanamke ndio stara na ndio hishma na ndio Uislamu na ndio al-insania kulluha na ndio binadamu wote uko hapo. Lakini wewe kijana wa Kiislamu usifiche dini yako, sema ana muslimun, I am a Muslim. Wewe mimi ni Muislamu, kwamba mimi am very proud being a Muslim, kwamba najifaharisha kuwa Muislamu. Leo wangapi tunaona Uislamu kama noma na Uislamu unaona kama Uislamu unaleta gozigozi kwa sababu ya propaganda ambao wao wamepropagate, wanaleta propaganda Uislamu dini ya majini. La, la wallah, Uislamu si dini ya majini. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio dini ambayo mwenye kushikamana nayo dini hiyo itampeleka katika saadatul abadia, katika furaha ya milele ambayo mtu ataishi furaha na ataishi katika jannat firdausil a'la. Ndugu zangu katika imani, tuwatieni mahaba watoto wetu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu tuwafundishe Mungu kabla wamjue Mungu kabla ya kumwogopa. Usimtishe tu Mungu atakuchoma mtoto, mfundishe kwanza Mungu ni nani, ili yeye mwenyewe bila vitisho vyako amjue. Ni bora mtoto wako akawa amehifadhi sehemu ndogo ya Qur'ani, lakini akawa sehemu kubwa anaifanyia kazi, kuliko mtoto huyu akahifadhi Qur'ani sehemu kubwa, lakini kama mtoto huyu ghairu muaddab, ana adabu, hajui kuishi namna, hajui kuishi na watu. Kwa hiyo enyi ndugu zangu katika imani, tutie mafunzo, kwa sababu sasa hivi watoto wetu ni sawasawa na karatasi nyeupe ambayo haina kitu. Kama wewe karatasi ile hujaijaza na maandishi, basi wenzio wanaijaza na maandishi yaliyokuwa mabaya mabaya. Watoto wetu kila siku wanafundishwa kwamba Uislamu ni dini inawarudisha watu, ni dini ya kuosha maiti, dini ya kushona sanda, dini ya watu ambao hawajasoma. La wallah, si hivyo. Tuwaambie kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mpango mzima na ndio kila kitu. Nataka nikoti na ninukuu maneno ya msomi mmoja anaitwa Michael Hart. Michael Hart yeye aliandika watu 100 wenye athari kubwa katika jamii, wenye ushawishi mkubwa. Sasa wenzio wakawa wanamshambulia kwa sababu yeye si Muislamu, Wakawa wanamshambulia kwa maneno, wewe unamwekaje Muhammad katika watu 100 kwamba yeye ndio kiongozi, kameongoza kwamba yeye ndio mwenye ushawishi mkubwa duniani. Sasa anasema mwenyewe, my choice of Muhammad sallallahu alayhi wasallam to lead the list of the world's most influential persons may surprise some readers and might be questioned by others, but he was the leader, he was the only man in the history who was supremely successful on both religious and the secular level. Ufupulizi wa maneno haya ni kwamba watu wengi wanaweza wakapata mshangao kuniuliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini nimemweka huko na mimi sio Muislamu, inakuwaje? Anasema huyu ndio kiongozi peke yake aliyekuwa na ushawishi mkubwa na ndio kiongozi aliyefaulu katika kidini na katika mazingira maisha ya nje ya dini. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kudili na wale ambao wana dini zao, Wakristo, Waislamu, sijui Mayahudi, na wale ambao hawana dini kabisa, aliweza kuishi nao na jamii zote ziliishi sawa sawa. Leo kitu ambacho watu wengine hawezi, akiwa kiongozi yeye akiwa na dini yake, basi wengine hawapati faida, wengine wanakuwa wako chini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa yuko tofauti katika hivyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuyasikilize maneno na kuyafata. Wallahu tabaraka ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailin inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الزاهد الأواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.